Yo bana, mambo vipi? Mwana nifahamu kama presenter Ricky, na by the way leo tuko Malindi na tuko na MC Risasi bana, wanampenda kumuita sana Raila wa Malindi. Hebu tupatie kionjo kidogo kabla ya introduction.
Halo, halo.
Hello.
Sisi tuko hapa ndani ya Malindi stage na tumekuja hapa kuweza kuonyesha vipaji mbalimbali zaidi. Kwa maana hiyo sisi tuko hapa tunataka kuchagua the best artist ambaye tutamchukua tumpeleke kule Nairobi ili tuweze kumfanyia na yeye mambo. Si mko tayari?
Naona nachosha. Tuko tayari. Okay, tuanzie hapa. MC Risasi mwenyewe ni nani? Amesoma wapi? Anatokea wapi? Vitu kama hivyo.
Okay, mimi kwa majina kamili nafahamika kama Baraka Teacher. Mimi ni mkaaji wa Ramada, lakini Malindi tuko huko kwa sababu ya kujitafuta.
Baraka Teacher.
Yeah.
Teacher mwalimu ama pia teacher ni jina la mtaani?
Okay, mzazi wangu anaitwa Mwalimu. Sasa nikaamua kuibadilisha Kiswahili ikakuja Kizungu.
Ndio.
So hakuna tofauti ya teacher na mwalimu.
Na lakini unajua by the way majina sometimes huwa yanaambatana mtu. So labda unaweza kuwa unaitwa teacher, lakini sasa unapotembea unatembea na fimbo. Mbona sikuoni na fimbo mwana?
Hapana, mzazi wangu mimi nimetangulia kusema kwamba anaitwa Mwalimu, lakini mimi jina langu kabisa lenye ukituma pesa linakuja hiyo ni Baraka Mwalimu.
Ndio.
So nikaona nibadilishe Kiswahili ikuja Kizungu.
Okay, umekuwa kwa game zaidi ya miaka mingapi?
Okay, mimi kwa game sahii naweza kusema sahii niko na miaka 2.
Yeah.
Ile kutambulika sahii, yani huu mwaka wa pili ndo sasa nimeanza kutambulika sasa kama Raila wa Malindi.
Na mbali na kufanya Raila, hii content ya Raila, labda kuna content nyingine ulikuwa ukifanya ama kuna vitu ulikuwa ukijihusisha ndo sasa ukaja ukajua kwamba uko na hiyo knowledge ya kuzungumza kama mtu mwingine?
Okay, mimi nikiwa shule ya msingi nilikuwa na sauti za walimu kama wote.
Ndio.
So si hata ni Raila peke yake. Mimi niko na sauti za hata we mwenyewe naweza nikakuigiza. Ni venye tu mpaka nichukue muda nisikie sauti yako mara mbili tatu hivi naweza nikakuchukua tu.
Ndio, na baada ya kujigundua kwamba uko na hicho kipaji, ni reaction gani ya kwanza ambayo wewe uliweza kuichukua?
Mimi mwenyewe nilikuwa popote pale kulikuwa kuna mkutano au wanasiasa, mimi mwenyewe huwa najitokeza. Mpaka kuna siku moja nilipambana na huyu mbunge wa Malindi, Mheshimiwa Mnyazi, nikampigia hiyo sauti ya Raila mpaka mwenyewe akakubali, akanipatia kitita cha pesa ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Na baada ya kukupatia kitita cha pesa Amina Mnyazi, labda unaona alikufanyia fair ama kuna vitu zaidi ya pesa vyenye ambavyo labda ungehitaji?
Okay, mimi kwa ndoto yangu sikuwa hata nahitaji pesa. Mimi chenye nilikuwa nahitaji nilikuwa nataka anibadilishe maisha. Baada ya kumfanya kile kitu, alipo kwamba yeye ameridhika, mimi nilikuwa ndoto yangu na nitafutie kazi anifix kule kwa county.
Na nimeona umeweza kuwekwa kwa post ambayo ni by the way ni show ambayo itafanyika Marereni kama sijakosea.
Yeah.
Labda baada ya kushirikishwa kwenye ile show ulijihisi vipi?
Okay, mimi nilijihisi kama mtu mwingine kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa natarajia kwamba naweza nikawekwa kwa poster, na jana ndo nikapata kwamba poster imetoka kwamba mimi pia niko ndani ya hiyo show.
Ndio.
So mimi nahisi furaha hata kabla sijafanya ile show, mimi nahisi furaha na naamini ya kwamba hata hao watu wataenda kufurahi.
Ndio.
Yeah.
So unalipi kwa mashabiki wako unapoenda ile show, kabla hata huja perform, kabla hawajajua baadhi yao, unalipi la kuambia?
Okay, mimi kitu chenye nitawaambia cha muhimu kabisa ni kwamba mashabiki watusupport na kile kitu ambacho tunafanya.
Ndio. Kweli.
Unajua kama unaweza ukasimama mahali ukachekesha watu zaidi ya wawili, hiyo ni kitu fulani yenye Mungu ameweza kubariki.
Ndio.
Unajua kuna watu ambao wanatamani mpaka ana uwezo wa kuchekesha mtu hata mmoja, lakini inakuwa ngumu. So kama nimepewa huo uwezo, nitajitolea na nitajituma na watu wazidi kutusupport. Support ndo muhimu.
Ndio, na support kama gani labda?
Okay, support ya kwanza, ninapofanya video ya kuigiza mtu fulani, ninapoingia kwa mtandao, subscribe pale, like, ushare, hapo ni kwamba mimi pia umenipatia support. So tunahitaji hiyo support, na pia itafikia mahali pia mimi mwenyewe nitakuwa nahitaji tuseme niwe na vifaa vya kuweza kurekodi.
Kweli.
Unaelewa? Nazungumzia kama hii kamera na pia kuna hizi microphone. So nahitaji vitu kama hizo zenye sasa mimi nikiamua kufanya kitu kwangu mimi inakuwa wepesi wa kukifanya kwa sababu vifaa niko navyo.
Na Pia nimeona mitandaoni kidogo, sijui kama ulikuja ukastop, maana nilikuwa nikikufuatilia, lakini hapa nyuma nyuma kidogo nilikuwa naona huweki content. Labda ni changamoto kama gani ambazo zilikuwa zinakufanya huweki content?
Okay, changamoto za kwanza, mwanzo nilikuwa nikitumia simu na nikakuja nikaambiwa video utakayofanya na simu kawaida huwa haitoki vizuri kuliko ile inachukuliwa na kamera.
Ndio. Ndio.
Ndio nikakuja nikastop. Nikatafuta wanangu ambao wamenitangulia upande wa kikazi, namzungumzia Mikahunda pamoja na Jeshi Moga pamoja na kina Timats. Wale ni watu ambao wameendelea, kina Rubikache, wale ni watu ambao wameendelea. Nikajaribu kuomba ushauri kutoka kwao, wakasema itakuwa ni vizuri ufanye hizi video ukiwa unafanya na kamera kuliko na simu.
Ndio, na labda mtu angehitaji kufanya kazi na wewe, ni vigezo gani ambavyo unavihitaji kutoka kwake?
Okay, kwa mimi kwa sasa sina vigezo vingi. Wewe ni uje tufanye kitu, kama uwezo uko nao, mimi niko free. Hakuna malipo wala nini. Tutafanya tu kitu ambacho tutakuwa tunafurahisha wenzetu, na pia nyinyi mashabiki mkipenda itakuwa ni vizuri, tutakuwa tunasukumana tu hivi.
Na Risasi yuko na management?
Risasi hana management, lakini nikipata management mimi naingia tu roho safi.
Okay, basi kwa wale mabosi wetu bana, kama uko pale na labda ungehitaji kumanage kijana wetu yupo na yupo Malindi by the way. Okay, kabla tumalizie, katika platform zako wanakupata kama nani?
Okay, ukiingia pale kwa TikTok nitafute kama Raila wa Malindi. Ukiingia kwa mtandao wa Facebook nitafute kama Baraka Teacher. Hapo tutapatana na tutaongea.
Okay, mi naona kufikia hapo sina budi kutamatisha, ila kukuacha tu na moja linalosema usipanic unapomuona ex wako ana girlfriend ama boyfriend, kwa maana hata takataka zikitupwa bado machizi huziokota na kuzila. Mimi niite presenter Ricky, alafu nimeenda.